Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazotrend katika mitandao yetu ya kijamii. Unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja tu, na kitu hicho ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu ili tuweze kukuletea zile habari zetu zote zinazotrend katika mitandao yote ya kijamii. Lakini bwana, usisahau ya kwamba upo na mimi mtangazaji wako Miss Kizei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote zinazotrend katika mitandao yetu, nikimaanisha hapa Afrika lakini pia worldwide. Hivyo basi leo nataka nikuletee habari zinazohusiana na yule mwanadada kutoka pande zile za South Africa, lakini tukumbuke mwanadada huyu ni mtu wa Uganda, lakini kwa sasa hivi yupo South Africa. Mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye anavutiwa sana na watu wengi sana. Watu wengi sana wanamkubali Zari sasa hivi sana kutokana na yale mambo yake ambayo kwa sasa hivi anayafanya. Ni mwanadada huyu kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ameamua kubadilika sana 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 sana. Kile kitendo cha kubadilika tu na kuwa perfect na mzazi mwenzake yule ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ni kitu ambacho watu wengi ama washabiki wengi wamekipenda sana, na mwisho wa siku hadi Zari kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kuwaleta watoto ama watoto wa Diamond kwa baba yao. Hicho ni kitendo ambacho watu wengi sana kiliweza kuwavutia, lakini licha ya kuwavutia, kile kitendo cha Diamond na Zari kuwa pamoja, kutokuwa katika migongano ama migogoro, watu wengi pia wameweza kukifurahia sana. Lakini pia tukumbuke kwamba kitendo hicho kimewafurahisha watu wengi sana. Licha ya kuwafurahisha watu wengi sana, bado Zari anaendelea kusema ya kwamba yeye na mzazi mwenzake Diamond ni watu ambao kwa sasa hivi wanaelewana sana, ni watu ambao wanapanga mambo yao sana, hususan kwa watoto wao. Japokuwa Zari ameamua kufunguka leo na kusema mambo ambayo hata wewe kidogo yataweza kukustaajabisha kidogo. Na mambo hayo bwana, skendo nyingi zilitembea sana kwa kutokana na ujio wa Zari kuja Tanzania kwa Diamond. Watu walisema mambo mengi sana. Wengi walisema Zari ndo amesharudi kwa Diamond, wengi walisema Zari ndo atakayeolewa na Diamond, lakini leo bwana Zari kama Zari ameamua kufunguka na kusema ya kwamba yeye na Diamond ni mtu na mzazi mwenzake, bali tusitarajie kama Diamond ataweza kumwoa Zari ama Zari ataweza kuolewa na Diamond, kwa sababu wao sasa hivi ni watu ambao wanaangalia sana watoto wao na hawaangalii kuhusiana na mahusiano yao. Yaani hao ni maneno ambayo yanastaajabisha. Kumbe skendo zote zile zilizokuwa zinaendelea, mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika kwa Diamond na Zari, zile zilikuwa ni kama nani tu, lakini kwao wao wanachukulia kama ni vitu ambavyo vinaweza kuwafanya wawe karibu sana na watoto wao na kuweza kuwafurahisha watoto wao. Hivyo basi tusitarajie ndoa au manini kutoka kwa Diamond ama kwa Zari, bali wao ni kama wazazi ambao wanaweza kusimama katika nafasi yao ya wazazi bora. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba hawezi kulifumbia macho ama hawezi kuyafumbia macho yale mambo ambayo yanaendelea kutokana na zile skendo skendo ambazo zitaweza kuendelea kati yake yeye na Diamond, ama mtu yoyote ambaye atajitokeza kumgombanisha kati yake yeye na Diamond, yeye hataweza kumkalia kimya kabisa, hataweza kumfumbia macho, bali ataweza kumpa ukweli wake. Na hivyo tumeona bwana kama alivyompa ukweli yule ama yule meneja wake ambaye anajulikana kwa jina la yule mwanababa ambaye anajulikana kwa jina la, nahisi mshamuelewa, hakuweza kumfumbia macho jamani, yule mtu ambaye aliweza kumkosoa yeye kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo baada tu ya yeye kudondoka hapa TZ. Mambo mengi sana watu walisema, watu wengi wengi sana waliweza kuzungumza juu yake, lakini mwisho wa siku Zari hakuweza kuvumilia na aliamua kusema, na bado anaendelea kusema kwamba mtu yote ambaye atajitokeza kumgombanisha ama kuleta maneno kuhusiana kutokana na yeye na mzazi mwenzake hataweza kumkalia kimya kabisa. Hivyo basi kama alivyosema mwanamuziki ama yule mzazi mwenzake Diamond ya kwamba ana haki ya kumpenda mwanadada Zari kwa sababu mwanadada Zari ni mwanamke ambaye kwake hajutii kabisa kuwa na yeye ama hajutii kabisa kupata watoto naye, kwa sababu anaonekana ni mwanadada ambaye ana akili sana. Kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye amebadilika sana, na ndio maana tunaona sasa hivi wapo vizuri sana, wanaelewana sana kutokana na mambo ambayo Zari ameweza kuyafanya, na Diamond kwake anatamani Zari aendelee kuwa hivyo hivyo Na achane na yale mambo ya kufuatilia mambo ambayo watu wanasema, kwa sababu siku zote wanakuambia maneno ya kuambiwa bwana si maneno mazuri, maneno ya kuambiwa na kufanya wewe uweze kugombana na mtu kutokana na sababu ambazo hazina maana. Na hivyo Diamond hajutii kabisa kuwa na mwanadada Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye anaonekana anajielewa sana kwa sasa hivi, na hiyo ndizo sababu ambazo Diamond ameweza kuzisema juu ya mwanadada Zari ya kwamba anampenda na so bwana, kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba sasa hivi ni mwanadada ambaye ameamua kujirudi na kuwa pamoja na mzazi mwenzake, kwa sababu siku zote watoto wakiwa katika matabaka ama siku zote watoto wakiwa ama wakibezi upande mmoja huwaletea watoto picha mbaya, huwaletea watoto kuwa na chuki kati ya upande mwingine, kwa sababu Diamond alikuwa yupo mbali sana na watoto wake, hakuwa karibu sana na watoto wake. Hivyo basi pale iliweza kuwaletea watoto kuwa kama vile ama kujiona kama vile hawana baba, kwa sababu wameshazoea siku zote kulelewa na mama yao, kila kitu, mambo yote yanaosovu ni mama. Lakini sasa hivi bwana, tunaona mwanadada Zari ameamua kujirudi na ameamua kuwa perfect sana na mzazi mwenzake, kuwa kwa pamoja zaidi, mwisho wa siku mpaka ameamua kuwaleta watoto. Yote hiyo ni kwa sababu mwanadada Zari sasa hivi ameamua kutulia na ameamua kujirudi na kuwa mtu mzima na kuachana na mambo yote ya maskendo skendo yote yaliyokuwa yanaendelea, kwa sababu siku zote mambo yote yanaishi na siku zote watoto na baadaye watakuja kuona, siku zote watoto watakuja kujisikia vibaya mwisho wa siku watakapojua watoto kama baba na mama walikuwa hawapo pamoja. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba yeye na Diamond tusitarajie kama kuna ndoa ambayo itaendelea hapo, bali kwa sasa hivi wameamua kurudi na kuwa kitu na mzazi mwenzake, na ameamua kuelewana na mzazi mwenzake kwa sababu ya watoto, kwa sababu mwisho wa siku watoto watakuja kujiuliza ni kwa nini baba na mama walikuwa wapo pamoja, ni kwa nini mimi na baba hatukuishi kwa pamoja. Hivyo basi hivyo ndio vitu ambavyo Zari aliweza kuvifanya na ili kuwafurahisha watoto wao ama watoto wake, kwa sababu siku zote bwana, watoto ukitaka wawe na amani, watoto ukitaka wawe na nini, wanatakiwa wawe na mahusiano mazuri kati ya baba na mama. Hivyo basi ndio kitu ambacho Zari ameamua kukifanya kwa watoto wake ili kuwaridhisha watoto wake, ili kuwafanya watoto wake wawe na furaha, wawe na amani zaidi, kwa sababu siku zote bwana, familia nzuri ni ile familia ambayo ina upendo na amani ndani yake. Na tusitarajie kama kuna ndoa kama alivyosema Zari ya kwamba, ama zile skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Zari ameamua kurudi kwa Diamond na yeye ndiye atakayekuwa ni mke halali ambaye ataolewa na Diamond. Hivyo vitu Zari ameweza kuvikanusha na kusema ya kwamba hakuna kitu kama hicho jamani.
Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako, andika maoni yako hapo chini ya video ambapo kuna sehemu imeandikwa comment. So unaweza kuandika chochote kile, lakini kwa kutumia lugha fulani ambayo itaweza kwenda sawa na kila mtu ambaye ataweza kuona. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kushare na kulike pia utakuwa umetisha sana. E bwana, kaa hapa hapa, hapa ni sehemu yako salama kabisa ya kuweza kupata kila kitu ambacho wewe utafurahi.